Yataibuka mawazo ya kila namna ya kutaka kukurudisha katika dhambi. Yataibuka mawazo ya kila namna ya kwenda kinyume na wokovu. Nini ambacho unapaswa ufanye? Yakiibuka mawazo ya namna hiyo, shetani anayaleta na kukutaka uwaze kwamba ni kama unawaza mwenyewe mwenyewe tu, lakini ukweli ni nini? Kazi ya shetani huleta mawazo mabaya, alafu anajifanya kana kwamba unayawaza peke yako. Jua hayo ni shetani. Anza kuyakemea na kusema, kwa jina la Yesu Kristo, nimegundua wewe ni shetani. Toka, achilia mawazo haya. Toka mawazo ya namna hiyo. Hata ukiwa ndani ya daladala, ukiwa ndani ya daladala sasa utakiwi kukemea kwa nguvu, kemea kimoyomoyo. Usiseme kwa nguvu, utaonekana ni kichaa. Sema kimoyomoyo. Utaona sauti hizo zitakimbia. Zitakimbia, utakaa kwa amani. Baada ya muda zikirudi tena, kemea. Mwisho yote shetani akijua, shetani akielewa tu, basi maana yake katika hilo hawezi kuleta jaribu la namna hiyo. Ni mbinu ya kwanza ambayo ataitumia. Mbili, mbinu ya pili atakayoitumia, atatumia watu kukushawishi uache wokovu. Utaanza kuona marafiki wanaanza kuja kwa wingi. Utaanza kuona wanaibuka marafiki wengi, wale ambao ulikuwa unakunywa nao kangara kule zamani, wale ambao ulikuwa unafanya nao, kama ni mwanamke ulikuwa unafanya nao ukahaba, unafanya nao umbea, unafanya nao wizi, ujambazi. Biblia inasema nini? Marafiki zako akija hao haraka, cha kwanza mara baada ya kuokoka unachotakiwa kuambia, waambie ukweli kwamba mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, na usiende katika njia zao. Mungu anasema nini? Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka mstari wa 16. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako, usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Hupasi kumvumilia kwamba mimi ngoja tu niende naye hivyo hivyo kidogo kidogo nitambadilisha. Hupasi kumvumilia na kusema niende naye baa, yeye atakunywa pombe, mimi nitakunywa soda. Utashangaa nguvu zako zitanyonywa kidogo kidogo. Mwisho yote nguvu za rohoni zitapotea, wala hautakuwa na habari nguvu zako zimepotea lini. Kama Samsoni, nguvu zake zilipotea, akajikuta ameanguka na amejikuta amepotea moja kwa moja. Hosea sura ya 7 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Efraimu ajichanganya na mataifa. Efraimu ni mkate usiogeuzwa, wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Ni ndugu, ni nani wa karibu anakushawishi kusema tuache turudi msikitini? Anasema turudi tena sijui kusali rozari, turudi tena kwenye mizimu. Mungu anasema nini? Mtu anamna tumwambie kitu gani? Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari ule wa 6. Biblia inasema mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Atakapokushawishi kwa siri ndugu yako, mwana wa mama yako, au mwana wako, au binti yako, au mke wa kifuani mwako, au rafiki yako aliye kama moyo wako, akikwambia twende tukaabudu miungu mingine usiyoijua wewe wala baba zako, katika miungu ya mataifa iliyo kando kando yenu, karibu nawe au mbali nawe, tokea ncha moja ya dunia hata nchi ya pili ya dunia, usimkubalie wala usimsikize, wala jicho lako lisimuonee huruma, wala usimwache, wala usimwache, wala usimfiche. Acha kumficha kwamba mimi nimeokoka sasa, siabudu mizimu na iabudu. Mimi siabudu rozari, simwabudu Maria, simwabudu huyo Mungu ambaye unamwabudu tena. Kwa hiyo unatakiwa usikubaliane na dhambi zozote wanazokuambia, unatakiwa kuachana nao. Acha ushirika na hao marafiki. Una urafiki na watu wa namna hiyo, cancel urafiki nao. Vunja urafiki nao mara moja. Waambie umeokoka, na kwa kuambia umeokoka watakukimbia wao mara baada ya kuona ukweli wa kile ambacho nasema. Mbinu ya tatu ambayo shetani anaitumia, shetani atapambana kukuzuia ukose mafundisho katika ibada. Utashangaa kuona siku za ibada yatazuka mambo kadha wa kadha ya kukufanya ukose ibada. Mara wamezuka wageni nyumbani siku ya ibada. Nini cha kufanya wageni wamezuka? Waambie kuna mahali muhimu sana ambapo unatakiwa kwenda, na kama inawezekana uende nao, na yamkini na wao wakienda watakutana na Yesu, wataokoka huko. Unless haiwezekani, waache wakae nyumbani, wewe uende kwenye ibada. Na utakapokwenda kwenye ibada wataambizana kila mahali kwamba huyu jamaa kwenye habari ya ibada ukienda atakuacha. Kwa usiende Jumapili. Usiende Jumapili. Ukienda Jumapili utakosana naye. Na shetani akishaona hivyo tu Anajua huyu kwenye jambo hili mimi simwezi. Sio hilo tu, utashangaa kazi za pesa nyingi zinaweza kuingia, kwamba kuna dili ya milioni 200 siku ya Jumapili. Hapana, Biblia inasema kubali kuangamiza nafsi yako. Ukikubali kuiangamiza nafsi yako, uikose hiyo pesa, ndipo Mungu atakupa utajiri mwingi. Lakini ukisema potelea mbali, ngoja nipate utajiri huu, nipate utajiri alafu nisiende kwenye ibada, Mungu anasema ukiamua kufanya hivyo ndipo utaangamiza nafsi yako. Yohana 12 mstari wa 25, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Ni muhimu tufahamu neno hili ambalo linapatikana ibadani, neno hili lisiyotiwa maji, sio sehemu nyingi ambalo linaweza kupatikana, lakini mahali ambapo linapatikana, umeokoka katika ibada, hudhuria katika ibada kwa bidii. Neno hili linatajwa kwamba ni utajiri usiopimika. Ukiupata huu, umepata vyote ambavyo unaweza kuvikosa leo. Waefeso sura ya 3 mstari wa 8. Waefeso sura ya 3 mstari wa 8. Paulo mtume anaeleza kwa Roho Mtakatifu, mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika. Huu ndio utajiri ambao huwezi kupimwa, huwezi kulinganishwa. Ukipata utajiri huu umepata vyote. Na utajiri huu wako wengine wana mabilioni kwa mabilioni, hawezi kuwa na utajiri. Elon Musk hana utajiri wa namna hii, hana utajiri huu. Lakini wewe ambao umeamua kumfata Kristo, uking'ang'ania kutia bidii kuhudhuria katika ibada, kwenda kufata utajiri huu ambao ni neno la Mungu, kufata utajiri huu ambao ni wokovu, kupata utajiri huu ambao ni mafundisho ya neno lake Kristo, Mungu atakupa vingi kuliko hivyo ambavyo unakubali kuvipoteza leo. Sio hilo tu, lakini Mungu anaendelea kusema katika Mithali 8:8 mpaka mstari wa 11. Mithali sura ya 8 mstari wa 8 mpaka 11. Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Yote humwelea yule afahamuye, yote huelekea mbele yao waliopata maarifa. Pokea mafundisho yangu wala si fedha. Unasikia Mungu? Pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maana hekima ni bora kuliko marijani. Marijani ni madini yenye thamani ya hali ya juu, yanaitwa rubi. Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani navyo. Unatamani nini? Unatamani majumba? Unatamani kwenda Uingereza, Ulaya au kokote, sayari ya Mars? Unatamani kwenda wapi? Unatamani kuwa bilionea au mabilionea kuliko Elon Musk? Unataka kuwa bilionea wa ngazi gani? Nataka nikwambie hivyo vyote unavyovitamani havilingani na neno hili na utajiri huu ulioko. Hiyo ni mbinu ya tatu ambayo shetani ataitumia. Mawazo yataibuka. Ataibuka wakati mwingine unataka kwenda katika ibada, unashangaa magonjwa yameibuka. Yanaibuka, tumbo linaibuka, kichwa kinaibuka. Kemea haraka. Tumia, sema kwa jina la Yesu Kristo, nimekugundua wewe ni shetani. Toka, achilia tumbo langu, toka, achilia kichwa changu, na chukua hatua. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa, sasa na Yakobo 2:17, 14 mpaka 17. Ukiamua kukemea na kuchukua hatua ya kwenda ibadani wakati unasikia tumbo bado linauma, utashangaa muda usiojua tumbo litakatikia hapo njiani na shetani atakukimbia, kama Biblia inavyosema katika Yakobo 4:7, mpingeni shetani naye atawakimbia. Petro wa kwanza 5:8 mpaka 9, mpingeni yeye mkiwa thabiti, huku mkimtwika yeye ni Yesu Kristo fadhaa zenu zote. Tukimkemea yeye atatukimbia. Mbinu ya nne anaitumia shetani, atatumia watu wanaonekana ni watu wa Mungu au watu wema. Unaweza kushangaa watu wachungaji, wazee wa kanisa, watu ambao wanaheshima mbele yako, uliwaona ni watu wazuri katika swala la imani. Unashangaa wanakuambia huko unapokwenda umepotea, unapokwenda huko umeangamia, umeacha lozari huku, wewe umeangamia. Nini ambacho cha kufanya? Biblia inasema sio kila mtumishi wa Mungu anaitwa mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Yeyote anayekuvunja moyo kuendelea na imani, yeyote anayekuvunja moyo kuto kuendelea na mafundisho katika kanisa linalohubiri kweli ya utakatifu, huyo sio mtumishi wa Mungu wa kweli. Biblia inasema nini? Wakorinto wa pili 11 mstari wa 13, maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Hao hawa sio watumishi wa Mungu wa kweli. Mtu wa namna hiyo usimpuuze, usimsikilize, usimkubali, kaa naye mbali kabisa. Mbinu nyingine anayotumia shetani, atatumia chochote: mzazi, ndugu, bosi, rafiki, mke, mume au chochote kingine kukufanya uache wokovu. Atatumia mbinu yoyote. Unaweza kaona wako watu wengine mara baada ya kuokoka watasema Wakubwa wa ukoo atasema umejiunga kwenye dini za uchochoroni, tunakuondoa kwenye ukoo. Usitikiswe, kwa sababu kuondolewa katika ukoo, akikwambia unakuondoa katika ukoo haimaanishi unaondoka katika ukoo, bado uko kwenye ukoo tu vile vile. Wazazi wanaweza kusema sisi ndio wazazi wako, umeamua kutuasi, umefata dini hizi za juzi juzi za uchochoroni, zimejuka juzi juzi za manabii wa uongo, umeamua kujiingiza katika dini za namna hiyo. Kuanzia leo sisi sio mtoto wetu, na kama unataka kuendelea kuwa mtoto wetu, achana na kiimani iko, rudi katika imani yetu. Unafikiri wakikukataa ndio unakuwa sio mtoto wao? Hata iwe wakaamua kukufukuza. Wakiamua kukufukuza, Biblia inasema nini? Zaburi 27:10. Zaburi 27:10. Biblia inasemaje kwa watu waliokukataa? Zaburi sura 27 mstari wa 10 inasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Na wanapokufanyia mabaya, wanapokufanyia hayo, wanakutukana, wanakufanyia kila namna ya ubaya, usichukue nafasi ya kuwachukia. Kwa nini? Kwa sababu anayefanya hivyo ni shetani anayefanya kazi nyuma yao. Anayefanya kazi nyuma yao, ujue hao hawapaswi kuwa maadui. Anayepaswa kuwa adui ni shetani peke yake. Na waombee. Katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 mpaka mstari wa 44. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Hao wanaokukera, wanaokuumiza, usiwachukie, bali wewe waombee. Na usiogope. Wako wengine, bosi anaweza kwambia kama unaendelea na shughuli hiyo, kuanzia sasa kazi basi, kuanzia sasa hakuna kupata chochote. Ni muhimu kufahamu Yesu Kristo alisema ni ikibidi tukubali lolote baya litupate kuliko kwenda motoni. Tukubali lolote litupate. Ni afadhali uingie mbinguni ukiwa masikini lakini ukaupate ufalme mbinguni kuliko kwenda jehanamu ya moto ukiwa tajiri kama Michael Jackson, kuwa tajiri kama Elon Musk, alafu unakwenda zako motoni. Yesu akasema kubali lolote likupate, lakini motoni usiende. Marko 9 mstari wa 43 mpaka mstari wa 48. Na mkono wako ukikosesha ukate. Mkono unazungumza hapo ni nini? Ni kazi. Haizungumzii mkono kama mkono, kama mkono wako ukikosesha utafute panga ukate mkono. Haimaanishi hivyo. Inamaanisha kazi. Tunafanya kazi nyingi nyakati za zamani, kazi nyingi zilikuwa zinafanyika kwa mikono. Tunalima kwa mikono, tunaandika kwa mikono, tunafanya kazi ya ukapenta kwa mikono, tunajenga nyumba kwa mikono. Kwa mkono wako ukikosesha, maanake kama unafanya kazi, kazi yako ikiwa na kukosesha na Mungu, iache. Na mkono wako ukikosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu. Yaani kuliko kuwa na mikono miwili, kuwa na kazi zote, unapata utajiri alafu unakwenda zako jehanamu kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto uzimiki. Na mguu wako ukikosesha ukate. Mguu ni kile ambacho kinakupeleka mahali. Kama miguu yako inakupeleka disco, kata mguu huo kwenda huko. Acha kwenda huko, ndio maana yake. Sio utafute panga ukate mguu. Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Ni afadhali uingie mbinguni lakini hujafika mahali fulani fulani, ukaonekana mshamba, hujaingia disco, ukaonekana hujaingia katika starehe mbalimbali ambazo miguu ndio inakupeleka huko. Ni afadhali usiwemo katika hizo. Na mstari wa 46 ambao anasema ambao humo funzao hafi wala moto hauzimiki, na jicho lako likikosesha ling'oe. Kwa macho tunatazama taarifa za habari, kwa macho tunatazama nyimbo za Injili, kwa macho tunasoma Biblia, lakini kwa macho vile vile yanaweza kutumika kuangalia picha za uchi, pornographies inaweza kutumika. Anasema macho yako akikukosesha yang'oe huko, usiangalie vitu vinavyokukosesha, na jicho lako likikukosesha ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Usiogope mtu, usiogope chochote ambacho kinataka kukutenganisha na Kristo. Elewa kwamba chochote unachokipoteza sasa, Yesu Kristo ameahidi kukupa mara 100. Petro aliuliza hivyo hivyo kwamba tumeacha vyote tutapata nini? Yesu alimwambia nini? Marko 10:28 mpaka mstari wa 30. Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, maana yake tutapata nini? Yesu akasema, amina waambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Yesu ameahidi kukupa mara 100. Yesu anakujali, Yesu anakuangalia, na Yesu anasema hata kama ukifukuzwa, yeye anakuhesabu wewe ndiye ndugu yake. Mathayo sura ya 12 mstari wa 46 mpaka mstari wa 50. Alipokuwa katika kusema na mkutano, tazama mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wataka kusema naye. Wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote, anaonyeshea wanafunzi wake anasema, hawa ndio mama yangu na ndio ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu, yani dada yangu na mama yangu. Hata wakikutishia kuua usiogope. Ni afadhali, Biblia inasema muogope anaweza kuwa mwili na roho. Mathayo 10:28, usiogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika Jehanamu. Wanakutishia mauaji, wanakutishia hiki kile, Mungu ameshahidi kwa kuwa umekaza kumpenda. Na Mungu wakati mwingine anaweza kuacha mateso fulani fulani yapite, utaona wakati mwingine anaweza akakufukuza nyumbani, ukaona kama Mungu amenyamaza kimya. Mungu hanyamazi kimya, anakuangalia ni kweli unasimama na yeye. Kama utasimama na yeye, ndipo Mungu atatokeza muujiza katika mazingira hayo ya kufukuzwa, na Mungu atakuokoa katika mateso hayo. 91, Zaburi sura 91 mstari wa 14, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Mungu atakuokoa na kukuweka palipo juu. Ukifukuzwa na baba na mama, Biblia inasema Zaburi 27, tena nirudie mstari huo, mstari wa 10, Zaburi 27:10, baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Akikukaribisha kwake ndio anakupa ndugu waume, ndugu wake wengi kwa wingi. Sasa tumeelewa mbinu anazotumia shetani kuleta vizuizi, kuleta mapambano ya kuturudisha nyuma. Sasa tunafanyaje ili kuweza kumshinda shetani? Tunatumia mbinu gani ili tuweze kumshinda shetani? Jambo la kwanza, uwe msomaji wa neno. Neno la Mungu katika Biblia linaitwa chakula cha roho. Chakula ambacho kama katika mwili jinsi ambavyo tunaweza kukua, tunaweza kuongezeka kupata afya kupitia chakula, ndivyo ilivyo rohoni. Kile ambacho kinatupa afya ya rohoni ni chakula cha roho ambacho ni neno la Mungu. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Kisha Yesu alipandishwa na roho nyikani iliyojaribiwa na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yeremia 15 mstari wa 16. Yeremia 15 mstari wa 16. Maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu. Maneno ya Mungu yalipoonekana, watakatifu wa Mungu huyala maneno hayo, huyaingiza ndani ya moyo wao maneno hayo, na hatimaye humfanya mtu huyu kuwa imara kabisa kiroho. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16. Wakolosai 3:16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Neno hilo linapaswa liingizwe kwa wingi. Linapoingizwa kwa wingi linatukomaza, tunakuwa strong 100% kiroho, tunakuwa na nguvu za kukabiliana na vita na mapambano na vishawishi vyote vya shetani. Mbinu ya pili ili tuweze kumshinda shetani, epuka mikesha kuamkia siku ya mafundisho ya Jumapili. Epuka mikesha kuamkia siku ya mafundisho ya Jumapili, siku ambayo ni ya mafundisho, siku ambayo unaamkia siku ya mafundisho. Epuka aina zote za kukaribishwa kwenye makanisa mengine mikesha, au hata hapo hapo kanisani usifanye mikesha siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, wakati asubuhi ni ibada. Shetani anaweza kukutriki katika mazingira hayo. Anakupeleka kwenye mikesha Jumamosi, kila Jumamosi anajua Jumapili ukiingia utakuwa umelala, na kwa sababu hiyo utakuwa haulili neno la Mungu, na mara baada ya muda utakufa kiroho, kwa sababu bila chakula mtu hufa. Epuka mazingira hayo. Lakini tatu, usikubali kufundisha makanisa mengine wakati hujajua neno vizuri. Usipendepende kufundisha. Biblia inakataza kufundisha wakati wewe Bado hujajua vizuri neno la haki, hujajua vizuri neno la Kristo. Ndio maana Biblia inakataza kujiongeza katika idadi ya walimu wakati hujui kufundisha, utapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Yakobo sura ya 3 mstari wa 1, ndugu zangu msio walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Timotheo wa kwanza sura ya 1 mstari wa 7. Timotheo wa kwanza sura ya 1 mstari wa 7. Wapenda kuwa walimu wa sheria, maana yake mnapenda kufundisha neno la Mungu, ingawa hawayafahamu wasemayo wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti. Unatakiwa ili uweze kufundisha, unatakiwa ufundishe mara baada ya kuelewa yale ambayo unayafundisha kwa uthabiti, kwa sababu ukiwapotosha watu, siku ya mwisho utapata hukumu. 4 na mwisho kwa siku ya leo katika somo hili, uwe mwombaji. Uwe mwombaji. Maombi yanafanya kinga ya rohoni. Wakati fulani shetani alipanga mabaya juu ya Petro, akataka kumibia imani yake, akataka kumwangamiza katika imani. Yesu alimkinga Petro kwa kutumia maombi yake. Katika Luka sura 22 mstari wa 31 mpaka mstari wa 32, Biblia inasema, akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Yule anayepepeta ngano au anapepeta mchele hutaka pumba ziondoshwe, alafu abaki na mchele. Shetani anapotajwa kuwapepeta kama vile ngano, maana yake kuchukua kilicho kizuri cha kwenu, kuchukua imani yenu na kuachia kilicho kibovu, kilicho oza. Mstari wa 30. Kwa hiyo Yesu anasema, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, ili imani yako isiishe, na utakapoongoka, utakapogeuka, waimarishe ndugu zako. Kwa hiyo maombi lazima ujitahidi kuomba, lazima ujitahidi kuomba, uwe muombaji, lazima uwe muombaji kwa bidii yote, uwe muombaji, jitahidi kwa kadiri inavyowezekana. Kila siku uwe unaomba angalau kwa kiwango cha chini, jitahidi angalau lisali moja. Kama katika kusoma Biblia, ujitahidi kusoma angalau sura moja, ukishindwa paragrafu moja, ambayo hiyo itakukuza kiimani. Tayari umejifunza adui yetu mkuu ni nani. Sio wale wanaokupinga, ni shetani anaowatumia watu hao, na wakati mwingine wanatumiwa bila hata kujua kwamba wanatumiwa. Hao sio maadui, wapende, waombee, wala usiwachukie maadui hao. Wanakupiga vita, wanakutukana, usiwaombee, wala usiwapige vita kabisa. Kwa sababu hiyo, inawezekana umesikia maneno haya na sasa unatakiwa uchukue action, uanze kuyatendea kazi maneno hayo na utakuwa imara. Lakini mwingine inawezekana umesikia somo hili lakini hujampa Yesu Kristo maisha. Ni wakati wa kumpa Yesu Kristo. Hatujui siku wala saa ambayo Yesu Kristo atarudi. Hatujui siku wala saa, sio tu kurudi, lakini siku ambayo ya kufa kwetu. Unaweza ukashangaa mara baada ya kusikia hapa unakata roho na kuondoka mara moja. Biblia inasema wakati uliokubalika ndio sasa, wakati wa wokovu ndio sasa, sawa sawa na Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 2. Kwa sababu hii unatakiwa kumpa Yesu Kristo maisha sasa. Mpe Yesu Kristo maisha mara moja na Yesu atakubadilisha. Sema maneno haya ukiwa unamaanisha unataka kutubu dhambi na kuokoka sasa. Sema maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Niokoe sasa, niwe mtoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tulia nikuombee. Baba yetu na Mungu wetu, asante na kushukuru. Mtoto wako mara baada ya kutubu, ninajua umeshafanya katika ulimwengu wa roho, ameshahamishwa kutoka kwenye giza, ameingizwa kwenye nuru, ameshatolewa katika ufalme wa shetani, ameingizwa katika ufalme wa Mungu. Baba alindwe, yuko viganjani mwako sasa, sawa sawa na Yohana sura ya 10 mstari wa 28. Yuko viganjani mwako, asibiwe na ibilisi, akingwe na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa sababu mapepo yanatakiwa kutoka mara moja katika fahamu zake. Nguvu za giza zinatakiwa zitupwe nje kwa jina la Yesu Kristo, kwamba anavifungwa na laana aachiliwe sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, afunguliwe kwa 100% katika jina la Yesu. Pokea uzima wa roho na mwili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mara baada ya kupokea sala hii ya kutubu dhambi, hakika Yesu Kristo amekuokoa na umeokoka sasa. Hudhuria katika kanisa lolote na ubiri wokovu, au kama unaweza utatutembelea Kilungule